Ambayo Mungu ameendelea kutusaidia, ametupa neema ya kufika na kuingia katika kanisa kwa ajili ya kujifunza na kuelewa namna jinsi ambavyo adui anavyofanya kazi katika maisha yetu, ili basi tunapoendelea kupambana katika safari hii ya kuingia mbinguni tuwe tunajua ni jinsi gani tutavipiga vita. Kwa hiyo Mungu ametusaidia na leo tena tuko ndani ya nyumba ya Bwana, tunahitaji kuvaa silaha. Fika umchapie Yesu makofi na vigelegele. Lakini nipende kumshukuru Mungu kwa mama yetu ambaye nadhani hatukumuona jana, lakini nimebarikiwa sana leo. Ongeza Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unajua mama akiondoka kwenye familia kidogo, hata kama baba yupo, kuna mazingira fulani mabaya, si ndio jamani? Unajua mama ndio kila kitu kwenye nyumba. Unajua mama ni kila kitu kwenye nyumba. Kwa hiyo hata mimi kidogo mwenyewe nilianza kujisikia kidogo upweke wa namna moja ama nyingine, lakini kwa neema ya Mungu mama yetu yuko ndani ya nyumba hii. Haleluya. Maandiko matakatifu yanaeleza kwamba katika nyakati za mwisho Mungu atajihuzunisha kwa Roho wake. Roho wa Mungu yule ambaye atawafanya wacha Mungu waweze kustahimili kusimama katika safari yao, pamoja kwamba kutakuwa na changamoto mbele yao, pamoja na kwamba kutakuwa na dhiki mbele yao, katika mikusanyiko ya mafundisho katikati ya wiki ambayo watu watahudhuria kwenye mikesha baadhi, kwenye mikusanyiko katikati ya wiki, nje ya mikusanyiko ya ibada waliozoea. Roho ya unabii inaeleza kwamba watu watamwagiwa Roho, atamwagwa juu yao, watu watampokea Roho wa Bwana kwa wingi. Maana maandiko matakatifu yanasema kuna Roho wa Bwana atamwagwa kwa wingi kwa ajili ya watu kuwastahilisha kutembea katika safari ya mwisho kuelekea mbinguni. Makwazo yote watakayokutana nayo, watakuwa na ujasiri wa kutokurudi nyuma, kwamba hata kama watajaribiwa kiasi gani, hawataweza kurudi nyuma, hawatakata tamaa, hawatashindwa na safari, kwa maana Roho wa Bwana wenye nguvu atakuwa ndani yao. Natamani nikwambie kwamba kama kuna wakati wa kujihuzurisha, wa kuendelea kuchuchumilia kufuata mafundisho ya kweli ndani ya mikusanyiko hii ambayo watu wameipuuza, Roho wa Bwana anashuka kuwahudumia watu. Utabiri wa Biblia unaonyesha jinsi hiyo kwamba katika siku ambazo watu wamedharau, wako bize na kazi, na ndipo Mungu anateremsha Roho wake ili awamwagie watu nguvu, ujasiri. Yule Roho kazi yake ni kuwapa nguvu, kuwastahilisha. Safari ambayo tunayoiendea, hakuna mtu ambaye atakayeshinda pasipokuwa na Roho wa Mungu wa kweli. Ndio umeokoka, ndio unamcha Mungu, ndio unatoa zaka na sadaka, ndio unaomba, lakini nataka nikwambie yupo Roho wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba katika nyakati za mwisho Roho wa Mungu atamwagwa kwa wingi. Yaani kuna system ambayo Mungu alitengeneza toka alipoanza safari ya ukombozi. Alimwaga Roho. Cha kwanza kumbuka, kuna kinachoanzaga kwenye, kuna mvua ya vuli na kuna mvua ya nini jamani? Kuna mvua ya vuli na mvua ya, si ndio hivyo? Kinachoanzaga ni mvua ya vuli ama mvua ya masika? Mvua ya vuli. Ngoja nikupe mtiririko huu. Mungu katika utendaji wake wa ukombozi, Roho ambaye aliyeanza, Biblia inaonyesha kana kwamba, yani anatumia lugha kwamba atanyesha mvua, Atanyesha mvua ya Roho. Maana yake ni kwamba katika safari ya ukombozi ilianza mvua ya nini? Mvua ya nini? Ambayo hiyo ilitumika kwa watumishi wa Mungu wa kile kipindi, mitume walipokuwa wanatenda kazi kuisambaza Injili, walipokea Roho Mtakatifu mwenye nguvu ya mvua ya nini? Ya vuli. Mvua ya vuli imetufanya sisi hiyo nguvu tumeipokea Injili hiyo, imetusababishia hiyo mvua ya vuli iliyokuwa ndani ya mitume, tumepokea Injili. Lakini sasa hapa nazungumza kwamba yule Roho aliyemwagwa kile kipindi cha mitume, kipindi cha wanafunzi 12, mpaka tumeweza kupokea sisi Injili. Maana yake yule ni kama ilikuwa ni mvua ya vuli. Sasa anasema kwa sababu ulimwengu, kwa sababu hakutakuwa na kizazi kingine, hakutakuwa na dunia nyingine, hakutakuwa na jambo jingine litakaloendelea. Maana yake Mungu anahitaji kukomesha dunia, kukomesha dhambi, lakini katika harakati za kuleta ukombozi uliokamilika kuna jambo lazima atalifanya, kwamba atamwaga Roho, atamwaga Roho aliyekuwa zaidi ya vile alivyomwaga kwa wanafunzi, kwamba ni mvua ya masika. Mvua ya masika maana yake ni kwa wingi kuliko vile alivyomwaga. Na yule Roho ana kazi gani sasa? Kwa sababu kwamba katika kipindi hiki cha mwisho wa dunia inahitajika, hakuna